Hayasimami yanasongaga mbele, ni kifafa mwisho yanauaga yale ni yale yale, nasema wale waongo sana, hawana maana wale wanadanganya wapenzi saba wale oya wananyanyasa wanatesaga wale ni wale wa yakikupata uponi, moyo kichaka, moyoni mwiba uli ukashiba, yakikupata moyo kichaka, moyoni mwiba.
Close up, eh?
Sikia, ila unakazana, anasema kupendi, unang'ang'ana, vizawadi unaleta, unatukanwa, ila bado na kesho unarudiaga tena. Nasema unakazana, anasema kupendi, unang'ang'ana, vizawadi unaleta, unatukanwa, ila bado na kesho unarudiaga tena. Yale yale
Wanangu, niwape story au sio? Unajua nini mwanangu? Niliwahi kuwa na mwana mmoja rafiki yangu sana. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Frank. Mwanangu kwanza amepanda hewani, mwili mkubwa, ndevu nyingi sana. Nilikutana naye muda mrefu kidogo uliopita, chini, amini sio chini ya kama miaka 7-8 iliyopita. So tulipishana kwa ajili ya majukumu ya kazi. Yeye akawa ameenda sehemu nyingine na mimi nikawa nimeenda sehemu nyingine. Baada ya muda mimi nikawa nimekuja Njombe na mwenzangu pia akawa ameletwa Njombe. Sasa hiyo siku mimi nilikuwa na mwanamke wangu kipenzi cha moyo wangu, nilikuwa nampenda sana huyo dada huyo. Ghafla bin vu alianza gym. Wanangu, tunaijua gym? Kama demu wangu anaenda gym, nyosha mkono mmoja hivi. Kama demu wangu anaenda gym, weka mkono mmoja juu hivi. Wanangu, shemeji yenu alikuwa ananiambia anaenda gym kila siku, anaenda gym kila siku, anaenda gym kila leo, anaenda gym. Siku hiyo wakati nimechomoka naingia zangu maeneo, yeye ameniaga anaenda gym hapo. Eh bwana, nikafika sehemu nikakuta gari ya mwanangu huyo nilikuwa nawaambia. Wakati huo mimi sijui kama yuko Njombe na yeye hajui kama mimi niko Njombe. Baada ya kuona gari na ni gari ambayo naifahamu ni mwanangu, nikaona ngoja niende nimpe hai kwa sababu nafahamiana naye na kwa sababu nishazoea ni mtu ambaye wanataniana naye. Nilipofika tu nikafungua mlango wa gari. Huwezi amini mwanangu, shemeji yenu anawekwa kwenye gari. Oya, hii ni true story, siwapangi, siwadanganyi. Hii ni true story. Shemeji yenu anawekwa kwenye gari na mwana ni mwanangu, japo nilikuwa sifahamu kama yuko Njombe. Hiyo siku nilimtafuta mwanangu mdogo wangu yule kule mwishoni, namuona yule kule mwenye koti jeusi, yule ndio producer wangu anaitwa Kona Science Beat. Nikamtafuta tukafanya ngoma, ngoma ya yale
yakikupata uponi, moyo kichaka huoni, moyoni mwiba uli ukashiba. Yakikupata uponi, moyo kichaka huoni, moyoni mwiba.
Tunaimba hapo.
Ila unakazana, wanasema kupendi, unang'ang'ana, vizawadi unaleta, unatukanwa, ila bado na kesho unarudiaga tena. Nasema unakazana, anasema kupendi, unang'ang'ana, Olo